Moja ya story ambayo nilikupatia kupitia hapa hapa Msasa ni pamoja na hii ambayo ilikuwa inamuhusu Video Vixen ambaye ametumika kwenye wimbo wa Harmonize Amelowa. Tunafahamu Video Vixen huyo alikuwa akifanya mahojiano na baadhi ya media na alikuwa anafunguka mambo mengi sana, na kitu ambacho kilifanya hadi msanii Harmonize kutokupendezwa na kile ambacho alikuwa anakiongea hasa kupitia kwenye mitandao, manake alikuwa anamwongelea vibaya Kajala, mambo mengine ilikuwa ni mengi sana, lakini akawa kama anajihusisha hivi kuwahi kutoka kimahusiano na Harmonize. Sasa Harmonize hakupendezwa na aliweka ujumbe akimsema mwanadada huyo aache, kwani ana watu wengine wengi sana wanamtegemea au wanategemea kipaji. Sasa anapokuwa anatumia hivyo inamharibia yeye msanii Harmonize. Sasa mwanadada huyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare ujumbe hapa kwenye Insta story akisema hivi: siku moja nitaelewa, nitawaambia ukweli, ngoja tu. Sasa hii watu wameenda kuiona kama vile huenda maybe msanii Harmonize aliruka naye bwana, yani alitoka naye lakini ameamua kumkataa. Kwa nini asubiri mpaka arewe ndio aweze kufunguka ukweli? Inaonekana kama kuna jambo fulani hivi, lakini pia watu wengine wanaona kama huyu mwanamke anatafuta attention, yani anataka kujulikana kupitia nafasi ambayo alipata kwa msanii Harmonize kufanya naye kazi, kwa anatumia nafasi ile kujitengenezea mazingira ya kwake mwenyewe. Tunajua tena wanawake siku hizi akipata nafasi kama hiyo ni kweli anaitumia kweli kweli. Sasa hii haijapendeza kwa upande wa Harmonize, kwani ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anasikilizwa na watu wengi, lakini pia anaaminika sana na makampuni tofauti tofauti ambayo amekuwa akifanya naye kazi. Sasa story kama hizi kwa upande wake zinaweza zikamuumiza, haswa kwa wale watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na kumwamini, kwani anachokizungumza udada ni kama kumharibia msanii Harmonize. Hebu niachie comment yako hapo kutokana na hichi ambacho kinaendelea, na je, msanii Harmonize atasema nini? Tuko hapa kwa ajili ya kujuza kila kile ambacho mastaa wako wanakifanya. Cha msingi subscribe ili tuna habari zetu masaa 24 na siku 7 za wiki. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.